Msibabaishwe mkaambiwa kwamba labda mimi nina dhamira nyingine. Sina, dhamira yangu moja tu ya kutekeleza tuliowaahidi watu. Nipeni muda, mtayaona.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema hana nia ya kuiuza Zanzibar kwa wapinzani kama baadhi ya watu wanavyosema. Kauli hiyo ameitoa katika mkutano wa kutoa shukrani kwa viongozi wa CCM wa mikoa miwili kichama ndani ya mkoa Mjini Magharibi, ambapo ameamua kutoa shukrani hizo mara baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni.
Katika kipindi hichi pia kumekuwa kuna fitina nyingi, watu wanataka kutugombanisha. Sisi Chama cha Mapinduzi, nguvu yetu ni umoja. Tukikubali fitina hizi tutafarakana, tukifarakana nguvu zetu zitapungua sana. Wapo wanaosema, na hili leo nataka niliseme wazi, kwamba rais tumemchagua lakini kaiuza nchi kwa wapinzani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanasema mimi kufanya serikali ya umoja wa kitaifa nimefanya kosa. Ndugu zangu, nataka nikwambieni jambo moja. Katika nchi yoyote ukitaka kuleta maendeleo, kwanza lazima muwe na amani katika nchi. Katika nchi yoyote mkitaka kuleta maendeleo, kwanza lazima muwe wamoja wananchi wake, ndipo maendeleo yatapatikana. Vinginevyo kwenye ugomvi, kwenye fujo, kwenye vurugu, maendeleo yanapatikana vipi? Lakini isitoshe ni katiba yetu, katiba ya Zanzibar ndio inayotaka kwamba tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Aloitunga katiba si mimi. Kwa hivyo nataka niseme kwamba tumedhamiria kuleta umoja, kuleta amani katika nchi ili tupate maendeleo. Lengo si kuiuza nchi kwa yoyote. Bado chama chetu imara, tuna majengo, tuna wawakilishi wengi kuliko chama chochote, tuna wabunge wengi kuliko chama chochote. Hakuna chama chochote sasa hivi kinachoweza kutufanya chochote, kwa sababu sisi tuna wingi ambao tunaweza kutekeleza tunayoyataka.
Amesema kama kuna mtu ambaye alikuwa anautaka urais wa Zanzibar na haukupata, basi ni lazima arudi kwa Mungu wake ambaye yeye ndiye mtoaji wa kila jambo na humpa kwa yule amtakaye. Hivyo sio vizuri kukaa na kulaumu katika utendaji wake.
Kwa hizi fitina hizi zishe, ndugu zangu. Kama kuna watu walikuwa wamekasirika, kwa nini nimepata mimi, ndio Mwenyezi Mungu kashanipangia. Mwenyezi Mungu anatuambia katika vitabu vyote, ufalme unatolewa na Mungu. Kama uliyemtaka hakupata, basi rudi sasa, tuwe wamoja, yamekwisha yale. Nasema kwamba mimi natambua fika kwamba mkataba wetu Chama cha Mapinduzi na wananchi ni ilani yetu ya uchaguzi. Ule ndio mkataba, na ninajua fika kwamba katika kipindi cha miaka 5 hii nina jukumu la kuhakikisha ilani yetu inatekelezwa kwa vitendo. Nipeni nafasi basi nifanye hiyo kazi, na mnipe nafasi wale wanaotaka kunizuia niwashughulikie kwa nguvu.
Akizungumzia kuhusiana na viongozi wa zembe, Rais Mwinyi amesema sasa imefika wakati kutomuonea mtu yoyote yule ambaye atakuwa anachukua mali ya umma kuweza kumwajibisha, hivyo wasilaumu kwa hatua ambazo anazichukua.
Natambua kwamba sisi Wazanzibari ni wachache. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ana ndugu yake, ana jamaa yake, ana mkewe, ana mwanawe katika utumishi wa umma.
Lakini tukubali kwamba yule ambaye anachukua mali ya umma tukimshughulikia, basi kusiwe na nongwa. Tufike pahali kama nilivyosema wakati wa uchaguzi, tuondoe muhali. Muhali ndio unaotufanya tushindwe kutekeleza mambo tunaotaka kuyatekeleza. Leo wangapi hapa wamezungumzia habari ya maji? Nikimfukuza mtendaji mkuu wa ZAWA nitakuwa nimekosea?
Kuhusiana na mashirikiano katika majimbo kwa wabunge na wawakilishi, Rais amewaasa viongozi wa majimbo kushirikiana na kuondosha tofauti zao ambazo zinawakosesha wananchi waliochagua maendeleo, pamoja na kutoa wito kwa viongozi wa CCM ambao wameonekana wanashabikia kutokuelewana kwa viongozi hao.
Kwenye chama chetu lazima, kama nilivyosema awali, tuwe wamoja. Leo unasikia kuna ugomvi kati ya wawakilishi na wabunge. Tayari wameshatengeneza makundi. Mbunge ana kundi lake, mwakilishi ana kundi lake. Kwa bahati mbaya sana, na viongozi wa chama nao wamebeba watu. Sasa nasema katika hali hiyo tutachelewa kupata maendeleo na kutakuwa kuna migongano. Nimekusudia kuzungumza na wabunge na wawakilishi baada ya vikao. Nataka tuelezane kwa uwazi, tuambizane kwamba sasa wakati wa migogoro ndani ya chama chetu basi tujenge nchi.
Aidha, Rais amewataka viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na mawaziri kujikita zaidi katika kuondosha migogoro ya ardhi, na kiongozi yeyote ambaye atashindwa kufanya hivyo hatosita kumchukulia hatua kali kiongozi huyo.
Nimeteua watu wanisaidie katika ngazi zote. Ma-DC, tatueni matatizo ya wananchi katika maeneo yenu. Wakuu wa mikoa, tatueni matatizo ya wananchi katika maeneo yenu. Mawaziri, nimeshawapa kauli hiyo, nataka utatuzi wa matatizo. Isifike sehemu ikiwa kila jambo sasa linakwenda kwa rais, itakuwa hakuna maana ya kuwa na viongozi chini. Migogoro ya ardhi ni mingi, tuitatue, kila mmoja kwa ngazi yake. Ikishindikana, tunajua hapa sote tumeshindwa, ileteni kwangu, lakini tufanye kazi yetu. Na si migogoro ya ardhi tu, mambo yote, huduma za jamii katika maeneo yetu tusimamie, tutatue. Nataka watu tuliowateua katika serikali watekeleze wajibu wao, na nimewaambia kwamba ninakupeni muda maalum wa kuweza kutekeleza yale ambayo yako katika mamlaka zenu. Mtu ambaye hatashindwa kutekeleza masuala yanayomhusu katika mamlaka yake, basi huyo hatuna haja ya kuwa naye katika uongozi wa serikali hii.
Nao baadhi ya viongozi wa matawi na mabalozi walikuwa na haya ya kusema katika mkutano huo.
Sisi wafanyakazi wa serikalini, hususa sisi akina mama, tukifikia umri wa miaka 55 tunakuwa tena nguvu hatuna tena. Kwa hiyo pale inakuwa tunaomba kustaafu. Tunapostaafu inakuwa makato pale yanakatwa, hatulipi pesa zote. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, sisi tunaichangia ZSSF na waanzilishi toka 98. Kwa hiyo tunaomba tunapostaafu hiyo miaka 55, miaka 60 hatuna uwezo wa kufikisha, tunaomba pesa zetu zote tupewe.
Hii kesi ambayo ubakaji naongea nayo tena, kwa sababu sisi wanawake vile vile, kwa sababu tunaposikiliza mawio kila siku asubuhi kabaka, Jumatatu kabaka, Jumanne kabaka. Kwa kweli hili sisi wanawake linatuumiza. Kwa hiyo tunatakiwa hili ulitizame kwa 100%.
Kwa sababu wabakaji wanakuwa wanaachiwa, wanafanyia ile ambayo mtoto aliyembaka wanamfanyia ile, mtoto anakuwa hana raha.
Mimi kero langu mheshimiwa, mimi naishi Kidongo Chekundu, jimbo la Jang'ombe. Ingawa wenzangu wamesema, lakini mimi nina kero la masoba. Badala ya kupewa dawa hospitali, wanazagaa ndani ya jamii, wanaharibu watoto wetu, wanafanya vitendo ambavyo havistahiki na ubinadamu. Ombi langu wahamishwe, kwa sababu pale wamo ndani ya jamii, wahamishwe wakatafutwe sehemu mbali, kama serikali inawalea wakalelewe kwa huko.
Hivi mtu ametoka Kenya anakuja anamilikishwa eneo, na sisi wazawa tunanyanyaswa na kunyanyasika kila siku. Wananchi wetu wa jimbo wa shehia ya Dole wanakamatwa, wanatiwa ndani, hawana haki ya kutumia maeneo yao kwa kilimo na shughuli nyingine. Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie katika hili.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kitendo hiki cha Rais wa Zanzibar kuanza kuwatembelea viongozi wa chama chake na kuzisikiliza changamoto, unadhani kitaweza kurejesha umoja na mshikamano ambao umepotea katika chama hicho? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.